Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Tuko katika darasa letu la kawaida na siku ya Alhamisi huwa ni kuelezea masala ya ndoa. Na ndoa tumefika katika kuelezea mlango wa talaka. Tuupitie kama kukumbushana. Tulieleza kuwa talaka iko na vigawanyo viwili, kuna talaka sunniyun na talaka bid'iyun. Yani talaka ambayo kwamba ukiifanya kwa njia hiyo utakuwa umetumia talaka iliyowekwa na sharia. Talaka yapita na huna madhambi. Kuna na talaka yaitwa bid'iyun, talaka ambayo kwamba ni kinyume na sharia, talaka yapita lakini mume yuwapata madhambi. Tukazungumza talaka ya sunna ni kumwacha mke katika tahara hujamuingilia, ni kumwacha mke katika tahara ambayo hukumuingilia. Tufahamu, maanake sengine tukisema hujalala naye, wengine hufahamu kulala sijui wana nkukaa kitandani tu pamoja. La, kulala na mimi mke wangu hataki kulala na mimi, ufahamu kwamba hataki aingiliwe. Kwa hiyo yoyote atakaye kumwacha mke wake katika tahara, tahara kama ile hajamkurubia, hii ndiyo talaka ya sunna, hii ndiyo talaka mzuri. Alafu tukasema kuna na talaka bid'iyun. Talaka bid'iyun yani ni talaka ambao kwamba umekhalifu sunna, kwa maana talaka yapita, talaka yapita na mwanamke eda atahisabu eda kwamba yeye ameatwa, lakini mume yuwapata madhambi. Naye ni kumwacha mwanamke anayepata hedhi ukamwacha kwenye tahara ambayo kwamba uliwahi kulala naye, kwa maana umewahi kumwingilia, au ukamwacha kwenye hedhi, yuko kwenye damu ukamwacha, talaka itapita. Talaka mwanamke ukimwacha kwenye hedhi, mwanamke ukimwacha ana mimba, talaka hupita. Lakini wewe ukimwacha mwanamke kwenye hedhi au ukamwacha mwanamke katika tahara, tahara kama ile umelala naye, talaka imepita, lakini wewe mwanamume wapata madhambi. Talaka imepita, lakini wewe mwanamume wapata madhambi. Na yule mwanamke atahisabu kwamba yeye ameshaachika, ataanza ile eda. Kama ni kwenye tahara, umemwacha kwenye tahara, tahara ile umemuingilia, ataanza kuhesabu hii ni tahara ya kwanza. Na hapa mimi niliwahi kuzungumza nyuma nikakosea. Nilizungumza masala kama haya lakini nilikosea. Nilisema ukimwacha kwenye tahara, tahara kama ile umewahi kulala naye, kwa maana umewahi kumuingilia, haanzi eda. Nilikosea hapa. Eda laanza ile tahara tutahesabu, lakini wewe mwanamume wapata madhambi. Yaani wewe ukimwata mke wako mathalan, mke wako kwenye tahara mukakosana na umewahi kulala naye ukamwacha, tutakwambia talaka imepita, na yule mwanamke atahesabu ile tahara, akipata hedhi atahesabu ampata tahara moja. Ile ni tahara moja. Tukisema ni tahara tatu, hii atakuwa ameanza tahara moja. Nyuma niliwahi kuelezea masala kama haya nikazungumza kuwa haihesabiwi, nilikosea, na Mungu amjazi kheri alionikumbusha. Kwa hiyo kumwacha kwenye hedhi ni madhambi, lakini talaka yapita na mwanamke atahesabu eda. Kumwacha kwenye tahara ambao umemuingilia, talaka yapita na mwanamke atahesabu eda, lakini mume atapata madhambi. Kadhalika tukasema kuna na talaka la wala, yani ni talaka si sunna wala talaka yenyewe haitwi ni bid'iyun, ni kumwacha mwanamke ambaye kwamba hapati tena hedhi. Manake huyu ni miezi mitatu, atahesabu miezi mitatu tu. Au mwanamke mwenye mimba. Mwanamke mwenye mimba ukimwacha eda lake halina tatizo, kwa sababu yeye ni mpaka kuzaa ile mimba.
Yule alokuwa kwenye tahara ukamuingilia, tumeita ni talaka bid'iyun, kwa sababu umemuingilia hujui. Wewe waweza kuona umemuingilia tu mstarehe, kumbe umeshaingizana nini? Mimba, alafu ukaja ukajuta. Ila ya kuwa ile talaka tumeita ni bid'iyun ya kumwacha mkeo akiwa kwenye tahara, na tahara kama ile umewahi kulala naye. Kwa nini tukaisema ile ni talaka bid'iyun? Sababu yawezekana yule mke baadaye akawa kumbe amebeba mimba, ukajuta umemwata mkeo na mimba. Kwa hiyo ukaambiwa la, subiri mpaka apate ada, pengine hatopata tena, ndio itakuwa pengine ni dalili ya kuonesha kwamba huyu amebeba mimba. Kadhalika mwanamke ambaye hajaingiliwa, sababu huyu hana eda. Kisha tukaja tukaelezea na talaka tena yagawanyika tena vigawanyo viwili, kuna talaka rajiyun na talaka bain. Yani talaka ukimwacha mke waweza ukamregelea maadamu hajamaliza eda. Kadhalika kuna na talaka huwezi tena kumregelea ule mke. Talaka rajiyun ni umwache mke wako talaka moja au talaka mbili, atalaku maratani. Ima umwache talaka moja waweza kumregelea maadamu hajamaliza eda, au umwache talaka mbili waweza kumregelea maadamu hajamaliza eda. Hii yaitwa talaka rajia, talaka rejea. Tukaelezea hii talaka rejea, na insha Allah taala bado baadhi ya masala yafungamanao hukumu ya huyu mwenye talaka rejea, hukumu yake nini? Afaa kutoka, afaa kulishwa, afaa kupewa nyumba? Haya ni masala tutakuja tuelezee. Kisha tukasema kuna na talaka bain. Talaka bain yani ni talaka ambayo kwamba wewe hufai tena kumregelea ule mke. Nayo tukazungumza kwamba talaka baini ni mbili, kuna bainunatu sughra na bainunatu kubra. Kuna bainuna ndogo na bainuna kubwa. Bain ni nini maana talaka bain? Talaka bain ni bain, kitu kikiambiwa hichi kimekuwa ni bain, yani kimekatika na wewe. Yule mwanamke ukimwata talaka bain ni kwamba ameshakatika, hakuna tena fungamano baina yako wewe na yeye. Yule mwanamke akiambiwa ni talaka rajiia ni kwamba bado lile fungamano baina ya wewe na ule mke lipo. Kwa maana yani wewe ukimwacha mke wako talaka moja au ukamwacha talaka mbili, maadamu hajamaliza eda, ahesabiwa hukumu yake ni mke wako. Lau ukifa, lau wewe mume ukifa, yule mwanamke atakonvert lile eda litoke kwenye eda la kuwatwa ende kwenye eda la kufanya nini? La kufiliwa, na atakurithi, na atakurithi. Yaani wewe umemwacha mke wako talaka moja au talaka mbili, huyu aitwa talaka rajiia. Maana talaka rajiia ni nini? Kwamba yule ni mwanamke, mume ana haki ya kumregelea wakati wowote. Pia ni maana kwamba maadamu uko kwenye eda, ahisabiwa hukumu ni kama hukumu ya mke. Lao mume akifa, lile eda hubadilika, badala ya kuendelea na lile eda la kufiliwa, atatoka kwenye eda la kufiliwa ende eda la kuwatwa ende kwenye eda la kufiliwa. Ama talaka bain ni maana kwamba huyu mke sasa ni amekuwa bain, amekatika na huyu mume, hakuna alaka nao. Ni mbili hizi, bainuna sughra na bainuna kubra. Bainuna sughra ni nini maana yake? Bainuna sughra ni wewe umwate mke talaka moja, yule mke akae mpaka amalize eda, usimregelee. Wewe umemwacha mke wako talaka moja, lakini hukumregelea yule mke mpaka akamaliza lile eda, au umemwacha talaka mbili, hukumregelea mpaka akamaliza lile eda. Akimaliza lile eda, yule mke huambiwa ni mutallaka talaka bain bainuna sughra, ameachwa talaka baini, imekuwa ndogo. Lakini kwa nini ikawa ndogo? Maana yake kwamba wewe hufai kumregelea, lakini wafaa kumuoa tena. Hufai kumregelea ule mke, lakini wafaa kumuoa upya. Nini maana kumuoa upya? Yani lazima posa mpya, idhni mpya, mahari mapya. Wewe ulikuwa una uwezo, maadamu ule mwanamke uko kwenye eda, Haya, maliza, umregelee tu, hukumregelea ile ofa imekwisha. Sasa ni kama penalty, sio mtaka tena, lazima utoe mahari mapya, lazima ipatikane idhini mpya, lazima ndoa mpya. Hii yaitwa bainuna sughra. Kadhalika mwanamke amejiachisha talaka khulu, yani mwanamke akakwambia bwana, mimi nataka uniache, wewe ukamwambia kama nataka nikuache nisamehe yale mahari, au nilipe shilingi kadhaa, au ninunulie kitu kadhaa. Mke akakubali. Ukimuacha, yani ukikubali wewe ukamwambia mke wako wakati wowote au ukinipa chochote ndiyo talaka yako, ule mke akikupa, yani ile talaka ya kununua, na si lazima ununue kitu, ima kununua au kusamehe. Mathalan, mke akudai mahari, au mke ulimkopesha mke akaenda nguo za harusi, mke akakwambia, au mke amekukopesha wewe pesa, wewe ulikuwa unataka pesa za kitu fulani. Sasa mumekosana, niata ukitaka nikuate nisamehe zile pesa ulionipa wewe, wamwambia mke wako, mke akakwambia mmekusamehe, talaka imepita. Talaka kama hini ukimwacha hivi sasa hufai kumregelea. Ah, basi mke wangu tusameheane, yamekwisha. Ndiyo yamekwisha, lakini hufai kumregelea. Sasa wafaa kumuoa upya. Kwa sababu gani? Talaka khulu, talaka ya kununua yazingatiwa ni bainuna sughra. Tumefahamu hapa? Yaani mke anaponunua talaka, na kununua jamanini, nafahamisha tena, si lazima mke awe atakupa hivi kesha. Alikuwa akudai, au wewe ukamwambia fulani anidai, ukinilipia deni langu kwake ndio talaka yako. Muhimu kile manufaa iwe ni yatarudi kwa mume, sio mathalan mke wako adaiwa na sista yako, ukamwambia ukimsamehe sista yangu ndio talaka yako, haifai. Lazima iwe atakayekunufaika nani? Ni mume. Tuko hapa? Lazima awe atakayekunufaika ni mume. Mume akwambia ukinisamehe deni yangu, au ukenda ukanilipia deni yangu, au ukininunulia mimi, sio ukimnunulia mamangu, ukimnunulia babangu, ukimnunulia ukhti yangu, ukimnunulia binti yangu, hakuna. Lazima iwe ni mume ndo atanufaika. Sasa mke akikubali, nimekubali, nimekusamehe, ile talaka yaitwa talaka khulu, talaka ya kununua. Akishakuwa amekubali, wewe mume huwezi tena kumregelea, lakini waweza kumuoa upya. Kwa hiyo hii pia yaitwa ni bainuna sughra. Kadhalika mume mke amkwenda kufisahi ndoa kwa sababu zile za kufisahi tulizoelezea. Mathalan, mume hamwangalii mke, mume hamwangalii mke. Mke akasema bwana, mimi, akaenda kashtaki kwa kadhi, huyu mume wangu haniangalii. Mume akaenda akasema ni kweli sina kazi siku hizi, lakini inshallah nikipata kazi nitamlipa. Mke akasema mimi siwezi tena kusubiri. Kadhi ataifisakhi ile ndoa baada ya kuwa mke ametaka. Ikifisakhiwa ile ndoa, baada yake mke akajuta, mume mwambia ungestahimili, pengine Mungu atatutolea kheri. Au mume siku ile ile imefisakhiwa ndoa, mume apigiwe simu, bwana, kuna kazi imetokea, tena kazi nzuri. Mume ampigie ule mke, umefanya haraka, mmepata kazi, bonge la kazi, ah basi turudiane. Hakuna kurudiana, tuoane. Amwambie fanya nini? Tuoane. Lazima waoane upya, mahari mapya, idhini mpya. Kwa hiyo hii pia ni bainuna sughra. Bainuna kubra ni mume amwate mkewe talaka ngapi? Tatu. Hii ndio bainuna kubra. Kwa nini ikaitwa bainuna kubra? Kwa sababu mume hakuna ndia tena ya kupambana na huyu mke, ni lazima kupite mume, kupite mume mwingine. Yani huyu mke amalize eda kwa huyu mume, baada ya kumaliza eda huyu mke aolewe na mume mwingine tena. Ule mume mwingine si amuoe tu msikitini, amuoe, amuingilie, amuate, amalize eda kwa huyu mume wa pili, ndio we mume wa kwanza wataka tena muoane tena. Kadhalika Kisha tukaja tukaelezea hukumu, tumezielezea hapo hapo hukumu za talaka bainuna sughra na bainuna kubra. Tukaingia katika masala ya taaliqi talaq, na tukasema hii ndio talaka mzito, yani kufungamanisha talaka na jambo. Na haya tukasema ni masala ambayo kwamba wanaume huwapa tabu mashekhe. Yani kuna watu hawamwambii mke wake nimekuata, atamwambia ni ukifanya jambo fulani ndio talaka yako, hii ndio taaliku talaka. Ukitoka ujue si mke wangu. Sasa kuna masala huwa ni mepesi kama hiyo ukitoka, lakini saa nyingine umwambie jambo ukenda, kama tulipopiga mfano kule nyuma, ukenda harusini. Sasa ukenda harusini, harusi ya safari au harusi, manake saa nyingine utesi ni kwamba kuna harusi Malindi, mimi nitakwenda harusini Malindi, usende mke wangu, lazima nende, usende, lazima ukenda harusini ndio talaka yako. Hakumwambia ukenda Malindi, ukenda harusini. Sasa imekuwa je, akenda harusi ya Mombasa? Siku ile ile kuna harusi Malindi, kuna na harusi Mombasa. Yeye lakini alikuwa anataka kwenda harusini wapi? Malindi. Lakini mume hakumwambia ukenda harusini Malindi ndio talaka yako, amwambia tu ukenda harusini ndio talaka yako. Sasa ni harusini wapi, Mombasa au Malindi? Hutupa sisi tabu. Kisha na wanaume hawawi wa kweli, kwa sababu ataka kufinika finika. Ah, shekhe, wajua ilikuwa kwenda Mombasa, alikuwa anataka kwenda Malindi. Si ungemwambia ukenda harusini Malindi ndio talaka yako. Tena sangine aongezeo tena, na ndo nakwambia ukenda harusini wakati wowote. La haula wala quwwata illa billah. Unaona? Sasa hii ndio talaka mzito. Tukapiga mifano kadhaa na kadhaa ya kuonesha hii talaka ni mzito. Tukabakisha kwamba lugha iliyokuwa ikitumika wakati wa hapo nyuma ni ya Kiarabu, na lugha ya Kiarabu ina vitu vinaitwa adawati. Adawati yani ni baadhi ya hurufu zaingia katika kilima chaonesha kwamba ni sasa hivi, ni baadaye, ni kila mara. Hizi adawatu taaliq ni tabu kuzifasiri Kiswahili, manake nyingine hazituzipatii haswa lile neno lake haswa madhubuti hulipatii, lakini ni kujaribu kuweza kuliweka karibu. Sasa zimegawanyika aina mbili. Kuna baadhi ya harufu zikiingilia, yani kuna baadhi ya zilima ukisema, manake wewe ukimwambia mkeo mara nyingi hii talaka ya kufungamanisha ima huja kwa kuthibitisha au kwa kukataza. Saa ingine unaweza kumwambia usipokwenda kumtazama mama ndio talaka yako, na saa ingine mwambia ukenda kumtazama, muona ni tofauti hii, usipofanya na ukifanya sawa sawa. Sasa hata haya yana tofauti katika lugha ya Kiarabu. Kuna usipofanya, je, kwa siku mzima au on the spot? Ukifanya ni kwa siku nzima au on the spot? Kwa mfano, umwambiapo mke wako usipokwenda hospitali wakusudia kipindi cha sasa, au asipokwenda kipindi kizima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Napo unapomwambia ukenda hospitali wakusudia sasa au wakusudia siku nzima, manake pangine wewe ilikuwa ni umekusudia wakati ule tu, hutaki atoke. Sasa alhamdulillah, sharia imetuwekea wazi, kuna matamshi ukiyatumia hatukuulizi we nia yako, lile tamko lenyewe limeshabebeshwa na nini? Na nia. Mimi alikuwa mmekusudia pale tu. Jua tamko gani wewe utalitumia. Asema adawatu ta'liqi hiya in wa idha wa mata wa mahma wa ay waqtin Wa kullama waman fa'alat minkunna kadha wa ma shabahaha. Sasa haya, hizi zilima za Kiarabu tuje tuzielezee tofauti yake. Asema hukumu yake hizi, adawatu ta'liqi fi nafi lilfawri. Adawati hizi zilima hizi ikiwa ni fi nafi, huwa ni maksudio yake yatakana pale pale. Lao asipofanya pale pale, talaka itapita. Siwa in, isokuwa hiyo in. Manake lao kamwambia mtu usipoingia, in lam tadkhuli, usipoingia, je, ni hapo hapo? La, haimaanishi hapo hapo. Wa fi thubuti, na kuthibitisha jambo, ukimpa litarahi, wakati wowote, si lazima sasa, hata baadaye. Illa idha, isipokuwa kilima cha idha, utakapompa. Naona sasa Kiswahili kuna utakapo na ukimpa. Utakapompa. Wajua sisi Waswahili tunazilima huzitamka si sawa, lakini huzitamka na mtu akaona sawa sawa. Ukisema ukimpa na utakapompa ukaona ni sawa, lakini si sawa. Ukimpa na utakapo, utakapo ni utakapo. Ukimpa maana yake nakusudia sasa, utakapo nakusudia wakati, si lazima sasa, hata wakati wa. Lakini sisi hatuangalii. Sasa katika talaka kuna zikwazo, na ndio nikasema katika Kiswahili twapata tabu kuzifasiri hizi. Sasa wewe unapomwambia mke wako mathalan, usiponipikia, usipopika chai, na popote usipofanya nitakalokwambia, basi ndiyo talaka yako. Na maana ule mke lazima akapike hapo hapo. Palipomwambia usiponipikia chai, ina maana akiketi ukapita muda ilikuwa aweza kukupikia hakukupikia, ndiyo talaka yake. Tuko hapa. Unapomwambia mke wako usiponipikia chai, usiponiletea maji, akakaa muda ambao kwamba ilikuwa yawezekana awe amekuletea hakukuletea, ilikuwa yawezekana amekupikia hakukupikia, ukamwambia usiponipikia chai ndio talaka yako. Akaketi muda ilikuwa aweza kukupikia na akuletea, hakufanya hilo, talaka imepita. Kwa sababu gani? Umetumia neno in lam taf'ali kadha fa anti taliqun, yani usiponifanyia jambo fulani basi wewe nimekuacha. Au mata lam taf'ali, popote usipofanya, siku yoyote ukisikia mamangu ni mgonjwa kwa hospitali usende, ina maana atakiwa akisikia tu afanye nini? Lau amesikia hakwenda, akasema nayo takwenda saa 10 bwana. Na hapo aliposikia ilikuwa yawezekana kwenda hospitali. Mathalan amesikia saa ngapi? Amesikia saa 5, na maana saa 6 watu ruhusiwa hawaruhusiwi? Kwa hiyo saa 6 alikwenda hakwenda? Hakwenda. Ye mwenyewe amesema anta kwenda saa 10. Tukwambia tamshi alotumia alatakiwa ulifanye kwa haraka. Kwa hiyo imepita saa 7 mpaka saa 8 kukaambiwa hakuruhusiwi tena. Ilikuwa aweza kwenda, alikuwa hawezi? Muhimu lile tamshi alolitumia, je, ilikuwa aweza kufanya? Ukipita muda ilikuwa aweza, talaka imepita. Lakini ampiga simu saa ngapi? Saa 2. Saa 2 hospitali uruhusiwa kwenda kumwangalia mgonjwa? Mama yuko hospitali na usipokwenda ndio talaka yako. Bila shaka tutamwambia subiri mpaka saa ngapi? Subiri mpaka saa ngapi? Muko hai mpaka saa 6. Saa 6 ikiwa hakwenda mpaka saa ngapi mwisho? Saa 7.
Hapo talaka ndio itapita. Kwa nini? Kwa nini sipite hapa hapa kuanzia saa 2? Kwa sababu saa 2 mpaka saa 6 hakuruhusiwi kufanya nini? Kuingia. Saa 2 mpaka saa 6 hairuhusiwi. Kwa hiyo ukitamka tamko usipofanya, usipokuja, usiporudi, mampigia simu, uko niko kwa mama, usiporudi ndio talaka yako. Je, ataka muda gani kutoka kule kwa mamake mpaka kwako? Maana sasa hivi hakuna matatu, lakini umempigia simu, usiporudi nyumbani ndio talaka yako. Ni saa ngapi? Saa 5 ya usiku. Je, wanawake wetu hutoka saa 5 ya usiku? Au toka? Ustadhi hutoka? Hutoka, ngoje kuwe na harusi uangalie. Hutoka hawatoki? Mpaka saa 6:30. Kisha akija kwambia, mume wangu anamchelewesha bibi harusi. Si utoke, kwani wewe lazima muone bibi harusi? Ni mtume huyo? Tokeni. Mimi huambia wanawake siku zote, lao wangekuwa wana msimamo, bibi harusi ikiwa saa 3 hajaja tutakwenda zetu. Wakaenda watamkuta yeye mwanzo bibi harusi. Kwani bibi harusi hafai kukaa yeye mwanzo watu kila ingiao amuone, ati paka mwisho ndo aje. Watu ndo wamechoka. Wate kisha wakwambia hata kupendeza, manake umewachokesha watu. Lakini wayataka wawe, twataka sisi wenyewe waume. Lao sisi waume tungekuwa na msimamo, tukawaambia wake zetu, hey, wenda harusini, haya saa 4 uko hapa. Mume wangu bibi harusi wa hajaja. Bibi harusi takuwa wewe, nitakuangalia mimi. Saa 4 uweko hapa. Hapa saa 4 mmekwambia uwe hapa. Muitizie wazimu tu. Keti mpaka saa 5:30 huko. Hatikisha bibi harusi amechelewa. Tokeni. Kwa nini madhambi ukiwa hukumuona bibi harusi? Sasa mume amemwambia mkewe, mke amekwenda zake kwao au kwa sister yake, usiporudi. Mume wangu saa 5 hii usiku, kama alikuwa ni harusi. Kwa hiyo sisi tutaangalia kawaida, hutokeka wakati ule, hatokeki saa 7 ya usiku. Bila shaka hata wenye harusi wa time hiyo, umefahamu? Saa hiyo pambani na mwanamke, ila na ukimwona mwanamke dhania sana kwamba jini si mwanamke. Lakini wanawake hawaogopi. Waweza kupita barabara wewe usimuone kiumbe yoyote ukamwona mwanamke. Ajabu, wanawake hawaogopi majambazi, majambazi waogopa wanawake. Wallahi wewe kuna barabara mwanamume hawezi kuzipita, ukamwona mwanamke mwenyewe pekee yake endao. Ha, wewe mwanamke wewe huchi. Kwa hiyo jua wewe namna yale matamshi kuyatumia, waila utakuja juta, kisha umwambie shekhe, hebu angalia vizuri, angalia nini vizuri na wewe uliotamka wewe mwenyewe. Sasa umemwambia mke wako, in lam tadkhuli dara, usipoingia nyumbani, fa anti taliq. Je, huwatikika hapo hapo? La. Umwambia mke wako ingia, siingi, ingia. Wallahi usipoingia ndio talaka yako. Sasa ile talaka itapatikana wakati gani? Wakati ikiwa umeshakata tamaa. Sikiza vizuri, umeshakata tamaa kwamba huyu mpaka kuanzia pale nilipomwambia mpaka sasa hakuna tena tamaa kwamba yeye atafanya nini, ataingia. Sio mpweka hukuingia, ndio hayo nishakwambia mimi, shauri yako. Ile talaka ni muallaq, usiwe na babaiko, itamwambata tu. Ima likipatikana lile ulolifungamanisha, talaka itamwambata. Una haja ya kumkumbusha usiku na kukumbusha ujue mimi nishasema. Wewe ndio ushasema. Kama ule alomwambia mkewe, tulielezea, alimwambiaje mkewe? Usipoitoa hii ni sukari kwenye gunia, nimekuacha. Usipoitoa manake atakafanya nini? Aitoe. Na ukiitoa nimekuacha. He. Sasa wewe mwanamke, wewe ni mtihani gani?
Mwambie mke wako, usipoitoa sukari kwenye gunia nimekuacha, na ukiitoa nimekuacha. Na mke kito kawa humuma. Kapambana na jamaa mmoja ana akili, muuliza, bwana, mume wangu ameniambia kadhaa kadhaa. Mwambia kwako kuna birika tukua lile gunia litie ndani ya birika. Si wewe ulioitoa, imetolewa na nani? Ha? Nimetolewa na maji? Si yes. Ni mke alioitoa, iliyotolewa ni maji, talaka isipite. Sasa saa ingine mtu humpa mkewe hukumu ngumu sana. Sasa ukimwambia mke wako usipoingia nyumbani, umeona hapa kumetumika in. Sasa hii ni in, unapoitumia in lam tadkhuli dara fa anti taliqun lam tutlaq bimudhi dhalika zaman wa innama tutlaqu bilyasi min ad-dukhuli. Haatikiki pale pale, atatikika wakati anapokata tamaa ya kuwa hawezi tena kuingia, haiwezekani tena kuingia, hapo ndipo ataatikika. Usipotoka nimekuata. Je, atoke hapo hapo? Usipotoka nimekuata. Je, huatikika hapo hapo? Ukikata tamaa kwamba huyu hatotoka tena. Sasa ni wakati gani kukata tamaa? Anasema wala yahsulu lyasu illa binhidami dari au mauti ahadi zawjain. Maadamu mke uko hai, kuna uwezekano wa kuingia, hakuna uwezekano. Umwambie hapo, usipoingia nyumbani ndio talaka yako. Ni wakati gani mke hawezi tena kuingia? Nyumba ikivundika, si siku moja, si siku mbili, si mwezi mmoja. Manake nyumba ikivundika kuna tamaa ya kuingia tena. Kwa hiyo usipotoka lini, asipotoka lini, nyumba ivundike, ndio haiwezekani tena kutoka, au nyumba izibwe sasa, hakuna tena, baki huko huko ndani, hakuna milango. Sasa hizi adawatu taliki zikiingilia ala muthbit, ukizungumza na Zaid, ukiingia WhatsApp, ukiingia Facebook, maanake siku hizi hakuna tena ukiingia ukizungumza. Zamani Waarabu walikuwa wakimwambia ukizungumza na Zaid ndio talaka, ilikuwa hakuna kuambiana WhatsApp wala nini, tuko. Lakini siku hizi ukiingia WhatsApp, sawa, si ndio watu waambiana namna hiyo? Matatizo yaliyoko ni mume kumwambia mkewe usiingie WhatsApp na mume na mke kumwambia mume na wewe usiingie. Sasa mume amwambia mkewe ukiingia WhatsApp, ukiingia Facebook ndiyo talaka yako. Je, hili la kumwambia ukiingia latukua muda gani? Ni siku yoyote akiingia. Sasa na zaidi, ubaya zaidi, kila ukiingia, usikia hapo, kila unapoingia WhatsApp, kila unapoingia WhatsApp nimekuata. Mke akana nani atiki, akaingia mara kwanza, akitoka akatoka, kisha akaingia tena, talaka ya ngapi hiyo? Akatoka hapo hapo, akiingia tena mara tatu, talaka ya ngapi? Miskini mume wangu nisamehe, ninaingia kwa bahati mbaya. Kwa hiyo kwanza haina msamaha, kwa hiyo huwezi kusameheka, ndio talaka imepita.
Si mume amekwambia ukiingia WhatsApp, ukiingia talaka imepita, sio mume? Pa basi la alikuwa ninaingia, mama alikuwa ameniambia sijui ana vitu dharura antuma muhimu sijui nini sijui nini, alikuwa kuna baba alikuwa ataka dawa natumiwa kwa WhatsApp nikamnunulie. Ah, basi kama ni hilo ninakusamehe. Hakuna, huwezi kumsamehe. Wanaume hapa ukosea. Wewe mume umwambia mke wako ukiingia WhatsApp, ukiingia Facebook ndiyo talaka yako. Haya masala ya kwanza. Mke wako ameingia kwa dharura, ni hayo, mamake amepandwa na maradhi, ameandikiwa dawa hakuna, amemtumia mwanangu na dawa kanunulie, nimekutumia kwa WhatsApp, angalia mara moja. Au mamake mume, mamangu mimi haswa, amemtumia. Wengi mia nikataza, we fungua, hana adabu, subutu subutu akuate, si masala subutu akuate. Ashasema mume, mama hawezi kuibani ile yale mazungumzo. Subutu haja na kuate, angalie. Ukiingia mke imekuwa mbata. Subutu mwate mwenyewe mama, mwambie mama ndo wewe ufungue, au atume kwa mwingine amuoneshe. Lakini mke akiingia WhatsApp, hata mamake na babake, yani mamake mume na babake mume akamwambia we ingia, hakuna lolote, na mashekhe wa ulimwengu mzima akamwambia hakuna lolote, akiingia talaka ameipata. Duko hapa hukosea sana. Mume umwambia mkewe, mke akaona kwamba nimekatazwa kuingia kwenye WhatsApp bila dharura, mpaka akutajie ukiingia kwenye WhatsApp bila ya dharura, au ukiingia WhatsApp ukiingia kwenye magrupu ya WhatsApp sawa, lakini amwambia ukiingia WhatsApp na yeye akaingia, talaka imepita. Sasa masala ya pili amemwambia kila ukiingia WhatsApp ndio talaka yako. La ilaha illallah. Mume mke akaingia mara kwanza, akaingia tena mara pili, akaingia tena mara tatu, talaka tatu tayari. Kisha ati hapo, mume wangu nisamehe, niliingia WhatsApp, kwa hiyo nisamehe. Mume atakamwambie umeingia mara ngapi? Anaingia kama mara tatu tu hivi, basi si mke wangu tena. Sasa anapomwambia unapozungumza na fulani au mimi nikifanya, sangine mume mwenyewe aseme, ona, sangine mume umwambia mke, wallahi sijaoa, nikioa ndio talaka yako, kutaka kumfurahisha yule mke, si ndio? Mimi sijaoa, na kama nimeoa basi ndio talaka yako. Ah, sala haula, wewe ndo akioa ndio talaka. Ngalau kuwa kama ule kadhi. Kuna kadhi mmoja alikuwa mjanja kweli kweli, alioa mke wa pili ukadhi, hatunene shekhe, manake sije makadhi akaona mimi wapijiza wao shekhe, ngaa kiwa mmejipijiza mwenye, lakini ni mfano wa mashekhe, si mimi. Shekhe alioa mke wa pili kwa siri. Sasa ule mkewe akapata kama fununu. Siku hiyo ule mke akamwambia, mume wangu, mimi nahisi kama wewe nina wasiwasi sana, wewe siku hizi una mke wa pili wewe. Ah, mke wangu ni wasiwasi tu, shetani anataka kutuharibia hii ndoa yetu, sijui nini nini. Akamtiatia, yani akamweleza eleza mpaka ule mke akakubali, lakini bado akawa na nini, na wasiwasi. Huyu shekhe akaenda kwa ule mke wake wa pili akamwambia, wewe ndo kwa mke wangu, mwambia una kesi wataka kuonana na mimi, akulete, hutaki uje wewe peke yako. Upo? Mmefahamu hapa? Yaani shekhe akaenda kumwambia ule mke wake wa pili Aje kwa mke wake huyu mke mkubwa amwambie, bwana, mimi nataka kuonana na mume wako na masala nitaka kumuuliza, kwa hiyo naomba tuwe kwa pamoja, kwa sababu mimi sifai kukaa na mume wako faragha. Sawa? Ule mwanamke akamwambia sawa. Akamwambia mumewe, ule mke wa kwanza, kuna mwanamke atakuonana na wewe na masala atakuzungumza. Akamwambia bismillah. Wakaja ule mke wa pili sasa umwambia huyu shekhe, shekhe, mimi nina wasiwasi na mume wangu kuwa ameniolea ana mke wa pili. Akamwambia una dalili zozote? Sina dalili zozote, lakini kama wasiwasi wasiwasi, naweza vipi kupata proof au kuondoa wasiwasi? Akamwambia haya ni maradhi ibilisi kwa wale wapendanao huyatia kutaka kuwavundia. Na si wewe tu, hata mke wangu ana wasiwasi hono hono, na mimi namwapia, wallahi mke wangu, kama kuna mke yoyote mimi nimemuoa uko nje ya chumba kama hichi, nimemwata talaka tatu. Umesikia? Amwambia huyu mke wa pili, lakini hawa hawajua, huyu hajui kama huyu ni mke mwenzake. Amwambia hayo matatizo hayo hata mke wangu anayo, siku zote unaambia mimi, au ni urongo mke wangu? Kweli kweli, hata mimi mwambia mume wangu mimi nina wasiwasi kwamba ameniolea. Unaona, haya ni maradhi. Mtu akiwa amependana sana na mkewe, basi ibilisi huja akakutia wasiwasi kukwambia mume wako ana mke wa pili, mume wako. Lakini mimi leo nataka kumthibitishia mke wangu huyu, wallahi billahi tallahi, nakuapia mke wangu, kama mimi nina mke mwingine nje ya hichi chumba, basi nimemwata talaka tatu. Hajui mke wa pili kumbe uko hapa hapa chumbani. Mke akamwambia, pole mume wangu, nilikuwa nikikutuhumu mabaya, nilikuwa nikiona wewe unaendelea kinyume, asante. Lakini leo akainuka mwenyewe akampiga makamama mkewe, mumewe. Huyo mke mwingine amwambia, hoya juu yaliyoko kikulacho kinguoni mwako hujui. Sasa huyo alikuwa ni hodari kwa ujanja. Sasa saa ingine mwanamume henda akamwambia namna hiyo mke wake, wallahi nikioa mke wa pili basi wewe ndio talaka yako. Akioa siku akisahau, siku yoyote, hakusema nikioa kwa siku hizi mbili, nikioa, nikizungumza. Na sangine wamwambia nikizini basi ni talaka yako. Na sangine mke ndo humwambia mume, mume wangu mimi mmesikia wewe una hawara na mwanamke wazini naye, nataka unihakikishie useme maneno haya, ukizini na mwanamke yoyote ndio talaka yangu. Mume, nikizini na mwanamke yoyote ndio talaka. Akizini ni talaka siku yoyote atakapozini. Ukitongoza mwanamke yoyote, sasa itabidi sasa taarifa ya kutongoza. Je, mimi nikimwambia mwanamke nataka kumuoa ni kumtongoza? Maana itabidi sasa tuje katika ma huwa alkutongoza. Nini kutongoza? Je, mimi nimwambia hapo mwanamke nitamani niwe na mke na wewe, kama wewe mke mashallah mashallah. Je, huku nkutongoza au huku nkutaka kuoa? Manake ikiwa je, atongozae na atakaye kuoa wana uslubi mmoja? Je, unapomwona mtu kamwambia nyi ufanya nini hapa? Ah, humrai huu nitaka kumuoa. Na ule mwanamke akakwambia ba ataka kunioa huyu. Na mara nyingine akiona ba huyu hunitongoza. Tofauti yake ni nini atakaye kukuoa na akutongozae? Ikiwa kuna tofauti, ina maana hatoatikika mpaka akiwa yeye hutongoza, lakini akiwa ataka kuoa itakuwa kutaka kuoa sio kutongoza. Tumefahamu hapa? Tumefahamu vizuri? Wallahi nilizungumza siku ile nikasema hii talaka ni nzito, ni nzito, ina masala mazito sana, haswa sisi wanaume. Sasa sangine umwambia mtu, sangine umwambia mtu, sikiliza bwana, ukitaka nkuate nishakuata.
Ukitaka kuwatwa nsha kuwata. Je, ashatikika? Ndio amuuliza suala. Wewe umwambia mke wako, hili ni suala umuuliza, kama wataka au ukitaka nikuwate nitakuwata, au ukitaka nikuwate nimekuwata. Je, ashatikika? La, mpaka mke akwambie nataka. Manake wewe umemuuliza istifahamu. Ha? Wewe ndo wamwambia ukitaka nikuwate nimekuwata. Kama yeye amekwambia mimi niata, au akwambie bwana mimi nataka kuwatwa, basi haina haja kumwambia ukitaka, mwambie wataka kuwatwa, mmekuwata sawa. Lakini la, wewe umemuuliza ukitaka kuwatwa au kama wataka kuwatwa na kuwata, mpaka aseme nataka. Kama wewe pale kumwambia mke wako kama wataka twende harusini, twende. Je, asipovaa shuga utamlaumu? Kwa sababu umemuulizaje? Kama wataka. Kama akienda kuvaa shuga maana yake nini? Ataka. Sasa wewe umwambia kama wataka kuwatwa, mmekuwata, akwambie nataka kuwatwa, ndio talaka itapita. Na wewe kama wataka kama ya mwenzako utayapata. Pengine ni mitihani, hawa wake wawili watatu ana mitihani. Wewe umetoka huku umekorofishwa, ukaenda kule kwingine, unambia huji huku mpaka ukorofishwe, rudi huko huko. La haula wala quwwata, huku huko na huku, ubidi sasa uje zako shibu ulale. Sema majimbo, mimi ni taratibu hapa, hata darasani huja ni hata na mimi nilale. Wewe una wake wawili? Ah, fadhali wao ambaye hana kabisa, huku mmefukuzwa na huku mmefukuzwa. Sasa wewe wamekukorofisha mmoja, ukamtwanga talaka, ukamwambia na mwingine, na wewe ukitaka pia nitakuata. Hajatikika mpaka akwambie na mimi nataka. Na ile nataka sio akwambie ngojea mwanzo. Sasa sio mwambia mke wako kama wataka nikuate nimekuata. Hii ni yaktadhi alfauria, ni hapo kwa hapo atoe jibu. Lakini akwambia subiri, ma huyu huko ananiambia leo kama nataka kuatwa nimwambie nataka, ishakwisha, mpaka akwambie tena. Hii yataka on the spot, hapo kwa hapo, wakikuuliza umpe jibu. Tumefahamu? Lao mwakasema ngoja ni mshauri fulani, kwisha, mpaka uripiti tena. Ni kama pale unapomwambia ukinisamehe pesa zangu nimekuata, mpaka kwambie hapo kwa hapo nimekusamehe. Ukinipa shilingi 1000 nimekuata, nimekupa. Ila akimwambia popote utakaponipa, ye mwenyewe ame extend. Mnaita ku extend, si ku extend huko. Maana yake Kiswahili unena ameirefusha. Kizungu mtanena hii kuifanya ha? Ha? Red check. Haya, mtayua nyinyi wenyewe, mtayaza, mtatupa kazi. Mmekuwa madhehebu zaidi ya manne haya, kila mmoja na lugha yake. Yaani mimi nikikwambia ukinipa ni hivi sasa, nikikwambia popote nimekuwekea muda mrefu, nimekupa time ndefu. Sasa hii nyinyi huita hii, sisi tena amempa na muda. Sasa Kiarabu ukimwambia kwamba mataa popote wakati wowote ukinipa shilingi 1000 ndio talaka yako, ni wakati wowote. Lakini akikwambia bila wakati wowote, kwambia ukinipa mahari yangu, ukiniregeshea mahari yangu ndio talaka yako, nimekuregeshea hapo kwa hapo. Imefahamika? Au ukamwambia ukinidhamini tikiti ya hija Ukinidhamini tikiti ya umra ndiyo talaka yako. Mpaka amwambie hapo hapo nimekudhamini. He, na wewe wataka umwate mwendani wako kwa kwenda umra, wewe hasidi we. Kwenda umra wewe ndio mba kushikamana mba kuatana. Lakini ni mfano tunakupa. Mara nyingi hatakuomba umra wewe akwambia ukinidhamini tikiti ya culture. Maana kuatana si mazuri. Ukipita muda ambao walikuwa aweza kumjibu hakumjibu, aweza kumdhamini hakumdhamini, aweza kumsamehe hakumsamehe, huwa ime expire. Ni kama hawakuambiana. Manake mume amwambia mke, ukinisamehe lile deni ambalo kwamba wanidai ndiyo talaka yako. Ukapita muda alikuwa aweza kusamehe asimsamehe. Ukinidhamini, ukinipa, tuko hatoatikika. Ehe. Haya yote tuliyozungumza haimaanishi kwamba akifanya mathalan, umemwambia mke wako ukitoka ndio talaka yako, akatoka amesahau, akasahau hambegi, akarudi, akatoka tena, talaka ya pili ametoka. Na tulizungumza kule nyuma, unapomwambia mke wako ukitoka nyumbani, makusudiwa kutoka nyumbani ni mlango wa nyumba, ni ukumbi, ni geti. Maana siku hizi milango utafikiri wewe ndio miraji, mpaka utokapo nyumba milango karibu 7. Toke chumbani, kisha kutoka chumbani kuna kutoka sijui wapi, kisha kuna kutoka mlango wa kushuka tini, kisha na hapo tini kuna kupitia sitting room, na hapo sitting room kuna kuja kwenye behewa, kisha kuna mahala pa kuanika nguo, kisha sasa kuna na wageti. He, hiyo yote laha sab'atu abwabin. Nafikiri milango ya na milango ya peponi nga 8. Sasa akitoka wapi? Suala sisi tutamwambia mtu ametoka tukimuona wapi? Nje ya geti, au sio? Yo fulani ametoka kunani, au sio? Lakini madamu uko ndani ya geti haambiwi ametoka nyumbani. Sasa ametoka nje ya geti akakumbuka kitu akarudi, talaka ameshafanya. Ile kutoka tu nje ya geti talaka imeshafanya nini? Imeshapita. Je, amerudi kutukua handbag akatoka tena akakumbuka kuna amesahau na nini, simu, akarudi tena akatoka, talaka nga ni nini? Moja. Kwa sababu wewe hukutumia neno kwamba kila ukitoka. Hizi adawatu taliki zote hazifidishi kukaririka, yani ila kullama, kila utakapotoka basi nimekuata. Kwa hiyo kila, lakini haya yote ni sharti afanye na yeye akumbuka kwamba ameambiwa, sio mathalan ametoka akakumbuka mimi nimesahau, mmeambiwa kwamba ukitoka ndio talaka yako. La, ajua kwamba yeye ameambiwa ukitoka ni nini, na yeye akatoka, lakini miskini amesahau au imelazimu atoke, si kwa kutaka kwake. Huwaka moto kutaketi tunene kitoka mtakuwa hey, toka wala hakuna talaka, kwa sababu au kumeingia majambazi, amekula kona, ulitoka ulikuwa takambaki ndani manije pena mimi. Lakini haitohesabiwa kwamba umetolewa na wazazi, toka, si tunkuruhusu. Wazazi wakikutoa ukitoka talaka unayo. Wajua kuna mambo Hayakupi nafasi ufanye yale ya kinyume na sharia. Wazazi hawawezi kumwamrisha wazazi, sawa wa upande wa mke sawa wa upande wa mume, hawawezi kutoa idhini ya mke kufanya jambo ambalo mume amemkataza na sharia imemruhusu mume kumkataza. Mathalan, mimi ninapomkataza mke wangu kwenda harusini, hakuna shekhe, hakuna ustadhi, hakuna mzazi aweza kumpa idhini, hakuna. Na mke akifanya, yeye ana madhambi yake, na wazazi wakijua kwamba mimi nilikataza, na wao wana madhambi. Mzazi wangu anikataze mimi, sinikatazie mke wangu, siniingilie kwenye mke wangu kumwamrisha kumkataza jambo ambalo mimi nimemkataza, yeye akamwambia fanya jambo, mwambia usifanye, fanya, akamwambia usifanye, hawezi. Kadhalika mila na dasturi haivundi sharia. Mathalan, imezoeleka na huu ndio ukweli, wake wakifiliwa na waume zao, ikiwa mume endazi kwa safari au mume amekufa safari, mke kwenda kule kuzika. Mathalan mimi Izudini, mimi naishi Mombasa, nimekufa Mombasa, nizikwe Mombasa, mimi nitazikwa Mombasa, mke wangu uko Amu. Je, afaa mke wangu kutoka Lamu kuja hapa mazishini? Hafai, ni madhambi. Akija yuwapata madhambi. Lakini mila ataambia salala, mke wake yuko hapa hapa Amu, hakuja mazishini, hampendi. Ni afadhali uambiwe na watu humpendi kuliko upawe madhambi na Mola. Mila tumezoea, mtu keti Mombasa wa Mariakani au wa Mariakani mekufa Mombasa, atazikwa Mombasa, mke wake uko Mariakani, atoke Mariakani aje zake Mombasa, ati mke amekuja kufanya nini? Kuzika, kisha arudi zake Mariakani. Ni madhambi. Lile gumwanda gupili kutoka kuya hapa kuzika madhambi, na kule kutoka hapa tena kurudi Mariakani madhambi. Sasa yeye ametunga mila na dasturi, hakumtunga Mungu. Na nyumba zote takriban hufanya. Na mimi siku zote huambia jamanini, elimu huangaliwa, sharia huangaliwa, sharia haiangaliwi mwana sharia amefanya nini, ila Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume peke yake ndio kiongozo. Mwenyezi Mungu atuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Manake lao mimi Sheikh Izudin muniitao shekhe, Mwenyezi Mungu anipe umri mrefu katika taa, na ikifika wakati wake Mungu anipe husnul khatima. Nimekufa, mke wangu akija haimaanishi kuwa yafaa, ni mke wangu amekhalifu sharia. Kwa hiyo hata mkiliona kwa familia yangu au kwa jamaa zangu ni wao wamekhalifu, si kuwa yafaa. Mimi nazungumza halifai, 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 na iwe limefanywa na yoyote kuwa haifai akatazwe. Seme mke wake fulani alifiwa na mumewe akaenda mahala fulani, alikosea, ni makosa kule kwenda, hatufai kutabana. Wewe mke ukabaki pale pale nyumbani ukataka thawabu kwamba mimi sitokwenda mazishini. Mimi nilitoa mfano hapa, niliwahi kuyazungumza masala haya, nikasema haswa hawa walioa wake wawili, mke mmoja Kibokoni, mke mmoja wapi? Chuda. Mume amekufa Kibokoni, ati ule mke wa Chuda atoke kule uya kumwaga, haifai. Umwageni mtu mwaga anasafiri, haifai. Kutoka Chuda kuya wapi? Kibokoni, haifai, haifai jamanini, ni haramu. Wanawake mcheni Mwenyezi Mungu, ni haramu. Mwanamke akishakufiliwa hatoki nyumbani kwake ila kwa dharura au haja ambayo kwamba itasimama msimamo wa dharura. Dharura ni nini? Ni mgonjwa, lazima akamwone daktari, nyumba yaingia moto, kumeingia majambazi, na yeye uko peke yake, ende kwa mwenzake, Hii ni ndio dharura. Haja ambayo husimama msimamo wa dharura ni kazi. Hana mahala pakula mpaka ende kazini, sawa, atatoka kwa ajili ya kazi. Kuzika si dharura, kwenda kutazi si dharura, kwenda kumshindikiza mumewe si dharura. Haifai, haziki, hatazi, hafanyi lolote. Nyumba lote ataketi peke yake, nyinyi tokeni nyinyi mkaketi na yeye, lakini yeye asitolewe akaketi na nyinyi, ni makosa. Na mume yoyote anayejua kwao kuna milahini asizungumze. Mke wako akitoka kukufuata kwenda kuzika, na itakuwa wewe ndo uloridhia mume. Waume nawaambia, toweni wasia, mukijua mila yenu nyinyi mukifa lazima musafirishwe, na mke wako lazima kuandame, mwambie kwa upe, mke wangu ukinifuata ukatoka nyumbani pale ambako kwamba wewe waishi, wakati mimi nikifa ukaja mazishini, madhambi utayabeba wewe, mimi si radhi. Wa ila usipokataza ni kama niyaha, na wewe utabeba jukumu la madhambi. Wajua kwenu kwamba watu wakifa huomboleza, alikuwa ndio ashikao mlango, alikuwa ndio alishao familia yote, tapata nani sasa? Na wewe usikataze kwamba mimi si radhi atakaye kuniombolezea nikifa, na we madhambi unayo. Innal mayyita la yu'adhabu bima yanihi alhayy, maiti huadhibiwa kwa mbolezi alokuwa hai, ikiwa yeye alikuwa hayajua yale na hayakatazi. Lazima utoe wasia, mimi si radhi nikifa atakaye kuniombolezea. Na mimi nawaambia ule anipendaye yoyote, sio kifa amekufa shekhe letu, Mungu amrahamu kwishi. Lia, kulia hukatazwi, lakini kule kutokwa na maneno ndo hayatakiwi. Kwa hiyo wake wakifiliwa, si dharura kusafiri, si dharura kwenda kumzika mumewe, ni makosa, ni madhambi. Na wewe unayemfungia safari ukhti yako, sijui mamako, pia waingia kwenye madhambi. Ye hafai kusafiri, na wewe akikwambia usimkubalie kumsafirisha ni haramu. Sema mimi nitatoa tikiti ya ndege, msimpeleke kwa gari maalamu mbali. Hey! Hiyo tikiti ya ndege na wewe umeshiriki katika madhambi. Mwate pale pale. Alikikaa wapi? Mombasa. Maiti enda kuzikwa wapi? Lamu. Yeye lake amepata hapa hapa Mombasa. Kama wajua mume wako atazikwa Lamu, kuanzia sasa gura ukaketia, mwambie mimi kusubiri, manake nataka kuaga. Hii ndiyo nidhamu, hii ndiyo mpangilio. Kwa hiyo sisi tuna mambo tumeyaweka ni ada na dasturi, hatuangalii sharia yazungumza nini. Kwa hiyo katika utakapomwambia mke wako wakati wowote au kila utakapotoka, kila utakapokwenda harusini, basi nimekuata. Akienda harusi mbili tatu, talaka tatu, ile nini hukaririka. Na hatuangalii, si wewe umwambia mke wako kila ukitoka ndio talaka yako, kila ukenda harusini ndio talaka yako, kila sijui ukenda mahala fulani ndio talaka yako. Hatuangalii umemregelea au hujamregelea. Kwa mfano, umemwambia mke wako kila ukitoka ndio talaka, akatoka, sawa. Kisha akampigia simu mamake, ama mume wangu aliniambia nikitoka ndio, kila nikitoka ndio yeye hakumwambia mama nimetoka, mume wangu ameniambia nikitoka ndio talaka. Mwanangu na wewe ilikuwa vipi? Basi zungumza, muombe msamaha mume wako akufanye nini, akuregelee. Mume alimwambia kila ukienda harusini, tusikie vizuri hapa, kila ukienda harusini. Basi mume, basi nisamehe wallahi, basi Nimefanya makosa, unajua ilikuwa ile nilikuwa mmemwahidi sijui yule harusi yake, nikamwambia kivyovyote, hata kama talaka itashuka na ishuke, lakini mimi harusini kwako lazima nifanye nini? Nije. Akamregelea, kukatokea harusi tena nyingine, mwanamke akatoka kwenda harusini, mume kwenda harusini, sawa, si kumerudiana vizuri. Akenda harusini, talaka ipo? Hapana, ipo. Sababu bado huyu ni nani? Ni mkewe, na yeye mwambia kila ukenda harusini ni talaka. Lakini walimuata, amemregelea. Kumregelea halijavunda lile neno la kila ukenda, kila ukiingia WhatsApp, ameingia WhatsApp akaatikika, basi mume wangu sitoingia tena, nisamehe, kalas, yamekwisha, turegeleane, tulee watoto. Haya, memregelea. Kimregelea mume wangu, basi siku ile nilipoingia kwenye WhatsApp, si mmemwona nani na nani bwana ameweka status hivi hivi, ngoja nikuoneshe. Akaingia WhatsApp, kumuingia WhatsApp, kumbe ndio talaka ya pili. Mume wangu, siku ile wewe umeniambia mimi nisiingie Facebook, wajua kwa maana mpaka nikaingia, nilipata habari kadhaa kadhaa kadhaa, nikaingia Facebook. Si nikiingia bwana nikamwona fulani, hata naijua jina lake, ngoja nikuoneshe fulani bwana, si akaingia Facebook, kuingia talaka ya pili. Ewe ingia umuoneshe, kwa sababu mume wako alikwambia kila ukiingia Facebook ndio talaka yako. Subhanallah. Sasa huyu ni hukumu ya mwanamke ambaye kwamba ashaingiliwa. We ndo mwanza kuoana, ndo mumeoana, baada ya kuoana tu ndo umemwambia mke wako, bwana, mimi sipendi uingie kwenye mitandao, mambo ya Facebook sijui nini, na ukiingia uyue nakwambia kwa upe ndio talaka yako. Ule mke akaona aingie Facebook kuwajibu watu kwamba kuanzia sasa hako tena Facebook, au aingie kwenye WhatsApp aambie watu kwamba sasa siko tena kwenye nini, khalas. Moja kwa moja huyu banat ameatikika talaka bainuna sughra. Hawajaingiliana miskini, wameoana ndio wenyewe, pengine wapanga wedding ni lini, lakini wameshafanya nini? Nikaha. Wameshafanya nini? Nikaha. Mume amwambie mke, wao hawakuzungumza kabla ya kuoana. Wamengojea mpaka baada ya kuoana ndio amfunga nikaha. Mume wangu wewe wapenda nini? Mimi napenda kadhaa kadhaa kadhaa. Hupendi kitu gani? Mimi sipendi kadhaa kadhaa kadhaa. Na ule umwambia wewe ni kadhaa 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 kadhaa. Sasa hawa hawakuambizana ila baada ya kuoana. Mke wangu, mimi sina kitu ambacho sipendi kwa mwanamke kama kuingia WhatsApp. Sipendi mwanamke aingie WhatsApp. Sasa mimi watu wamenizoea, pengine mimi ndiye admin. Sasa yeye akaingia ili kumweka admini mwingine kwamba yeye ndo hatoingia tena. Kuingia talaka, kule kuingia ndio alama ya kuwa yeye amejipatia talaka. Sasa na ile talaka ile ni kwamba bado hajaingiliwa, ni kwamba maana yake hawafai kukutana mpaka waozeshwe tena upya. Tuko manake haya maradhi. Au saa ingine hamkatazi yeye kuingia, mwambia ukiweka status. Lakini hayo matatizo mengine, kuna watu maradhi yao ni status. Yeye hamu yake ni kila siku abadilishe status. Tena kuna na watu wakipatikana na tatizo utamuiwa fulani kwenye matatizo kwa kupitia zile status.
Maana akiwa na furaha utamuiwa kwa status, akiwa na maudhiko utasikia inna Allaha ma'asabirina, yuano ashapata mzigo, ashapata tatizo. Fasabrun jamilun, alhamdulillah ala kulli hali. Lakini ukisha kumwona Mungu hamtupi mja wake, ayua mambo mazuri. Na kuna watu wapenda kuitia masusu tu, sema fulani unipijiliza mimi, unipigisha mafumbo kila siku. Alikwambia wewe uingie uangalie, si umeitakia mwenyewe? Wewe atakiani kuingia kuangalia ameweka nini, ameweka nini? Wewe mwenyewe umekwenda kujitafutia balaa. Kenda ukaangalia ameandika nini, amezungumza nini, umwambia nani, sijui umwambia nani. Wallahi, kila siku weka mafumbo haya na haya, kila siku maneno haya na haya. Na wewe la kuwa na maneno mazuri, na wewe hela ikayambo ambalo kwamba mtu akilisoma na wewe utapata thawabu. Iko siku nitakuja kuwazungumzia hapa inshallah ubaya wa hii mitandao ukitojua namna ya kuitumilia. Wameita nini? Internet. Yaani ni shabaka, ni nyavu mbaya na imewanasa wingi. Neti si ni nyavu na imewashika wengi nyavu hili. Hata si nyavu ya jarife, ni juu ya hili. Manake zile nyavu, kuna nyavu ya jarife, kuna na nyavu ya samaki, kuna na juya. Juya ni ile hata vile vijisamaki vijidogo pia huingia. Haiangalii ni papa au ni kisamaki kidogo, uzoa kila kitu. Ndio hii ndio kuya sasa. Mungu atusalimu salama. Kuna matatizo makubwa, balaa kubwa. Kwa hiyo wewe mke ukikatazwa na mumeo, kama bado hamujaingiliana wewe na yeye mumeo wana tu, usiingie kwenda kuwajibu watu. Mwambie mtu aingie. Si yeye amekukataza wewe kuingia WhatsApp, wewe mwambie mtu bwana, hela fungua WhatsApp yangu, ingia, password yake nkadhaa, andika bwana, mimi kuanzia leo mimi simo tena, mmekatazwa na mume wangu, na admini kuanzia sasa atakuwa fulani, basi. Lakini ukiingia wewe, samanini na waaga kwa masikitiko, mimi sitakuwa tena admini, mume wangu amenikataza, kumbe talaka tayari shaipata. La haula wala quwwata. Hatari sana, tuweni makini jamani, haswa hizi talaka za taaliki. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri insha Allah taala. Siku itakayokuja tutaelezea sasa namna gani mke huregelewa na hukumu za mwenye kuregelewa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, wenye matatizo Mwenyezi Mungu aondolee matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasailishie kulipa madeni, wasiokuwa na kazi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie, wasiokuwa na wake Mungu awape wake wema, wenye wake Mwenyezi Mungu awape kushikamana mpaka kuhatimishana, wasiokuwa na waume Mungu atawapa waume wema, wasiokuwa na vijana Mwenyezi Mungu atawapa vijana wema, wenye vijana Mwenyezi Mungu atusilihishie vijana zetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.